Niko tayari kufanya kazi masaa 24 kutatua shida zenu. Mimi ni kibarua wenu, na katika nafasi ya kibarua wenu nimekuja kuhakikishia kufanya kazi zenu bila kuchoka. Niwaombe sana ndugu zangu wana Ulyankulu, tutengeneze mashikamano kwa ajili ya maendeleo yetu. Maendeleo hayana chama, maendeleo ni yetu kwa pamoja. Serikali inaendelea kujenga miundombinu, miundombinu ya mashule, miundombinu ya barabara na miundombinu mbalimbali ambayo pia inachochea tija na maendeleo kwa wananchi wake. Niwaombe sana wana Ulyankulu, uchaguzi sasa umekwisha. Mimi na waheshimiwa madiwani mmewaona hapa, nimekuja kuhakikishia tafanya kazi kwa pamoja nao, nikitambua wazi wao mmewapa dhamana ya kuamini. Niwahakikishia nitafanya kazi kwa karibu sana na waheshimiwa madiwani mliowachagua. Lakini wapo wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji, na wao walichaguliwa kwa kuaminiwa na wananchi. Nyinyi mmetupa dhamana, nimekuja kuhakikishia cheni hiyo kubwa ambayo ni cheni ya Chama cha Mapinduzi iliyopewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka wa 25-30. Nimekuja kuhakikishia nafanya kazi kwa ukaribu nao sana. Nimewakusanya wafugaji ili mtambue kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha kwenye mikopo ya taasisi za mabenki. Fedha hizo wafugaji muweze kukopa kupitia dhamana zenu, nyumba na mifugo mlionayo. Tutoke kwenye ufugaji wa hovyo hovyo twende kwenye ufugaji wa tija. Tutoke ufugaji wa kuhamahama, tufuge mifugo yetu, tusaidie watoto kuwapeleka shule, ili tuzijenge familia zetu kuwa familia za kisasa. Na hilo waheshimiwa wana Ulyankulu, nina uwezo, tutafanya kikao na wafugaji, tutakuja na watu wa mabenki, tutakuja na wachumi, watatufundisha namna ya kuweza kuyafikia malengo. Tujenge nyumba bora, tupeleke watoto shule. Na mimi ndugu zangu, nimechagua mbunge mkulima na mfugaji. Ninaamini kwamba mimi ni mtumwa wenu, kile nitakachokipeleka nitarejesha majibu. Na mimi nimekuja kuambia sitakuwa mbunge wa kuishi Dodoma, nakwenda Dodoma kwa kazi zenu. Muda mwingi nitakuwa ndani ya jimbo ambako tutafanya kazi na nyinyi kwa pamoja. Niwaombe viongozi na wananchi wote tushikamane kuyaleta maendeleo ya jimbo letu la Ulyankulu.